Hatujawapeleka pale wapongeze Raila Amolo Odinga, hatujapeleka MCA pale apongeze William Samoei Ruto. So mimi nikiulizwa kama Malakwe nasema wale MCA wenye waliitwa kwa meeting na Raila Amolo Odinga come 2027, hao wote ni ng'ombe, tuwatume nyumbani. Tuweke watu wako na akili timamu ya kutable the motion na kuenda kwa bunge na kusoma makosa ya governor. Juu sisi wenyewe tumebaki bila kujua makosa ya governor, si ndio? Lakini wangeongea tungeele. Waezi table kama wana hiyo makosa. The same ningesema Raila Amolo kuingilia, hiyo ni kinyume na katiba. Juu mwenye inafaa afanye hiyo kazi ni MCA. Mwenye angefanya aokoe Sakaja, hatufai kukua hapa tukisema ati Raila na Kasongo waliokoa huyu jamaa. Tungekuwa hapa tunasema the Senate waliokoa huyu jamaa. Juu hiyo ni kitu ya kati. So mimi nikiangalia wale viongozi wawili wanajua ile biashara yenye wanafanya hapa Nairobi. Waliangalia ule mtu mwenye akiingia pale atazuia biashara yao kuendelea. Wakasema acha tukae na hii mjinga yetu hapa, hii inaitwa Mr. Dibu. Na mimi naomba niambie Sakaja, only a mad person mwenye atakupigia kura 2027. Mimi mwenye ako na akili timamu, mimi najua wewe ni one term. Na wewe ukikuja kuambiwa ati hiyo inakuanga ni kasuba ya Nairobi, tunatoanga wale wenda wazimu wote wenye wameshindwa kufanya kazi Nairobi. Tukiangalia huyu jamaa ameshindwa kazi, si ndio? Mkituambia Babu Owino anapenda fujo, kitu ya kwanza naomba niwaeleze, Babu Owino ni lawyer. Na huwezi kuwa lawyer the same time wewe ndo unapenda vita aje. Tukiangalia kwa track record ya uongozi, tunaangalia ule Babu Owino amefanya kazi mzuri, si ndio? Mimi ningeomba niulize, mkituambia hatoshi, kwani nyinyi mkienda kupiga kura mnapiganga kura juu kiongozi wenyu amesema tuenda hapa? Mimi chenye ningeomba Wakenya ni mkuwe na akili timamu, ni muangalie the track record ya mtu yoyote. Kama mtu alikuwa MP na akafanya kazi, mupe ule jamaa kuwe hata governor, si ndio? Lakini mkiangalia hapa ati watu wengine wanatuambia ati Nairobi lazima tungoje ati Captain Raila Amolo Odinga aongee. Hiyo ni ujinga, na hiyo kasumba ni ya kumaanisha akili zenyu bado ziko chini. Sasa mimi naomba niwaeleze, sisi watu wa Nairobi 2027 ndo tutapanga, si ndio? Na tukisema babu ako sawa, wewe endelea kungoja Raila akupange, ama uendelee kungoja huyu Ruto wenyu akupange. Sisi wewe ulisomeshwa ufuate akili ya guka yako. Kuwa na akili yako personal bwana, na kama akili inakaa kwa mfuko, naomba niombe Mwenyezi Mungu atoe hiyo akili zenyu yenye mnasema huyu jamaa hawezi kazi, awekee kwa mfuko, mtembeange nayo.